Mwanzo kuandikwa kwa taratibu. Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria.
Aha, sasa na huyu tena akainua akaanza, ndio maana ukikisoma hichi kitabu sawa, inakuwa ni mfululizo wa hadithi, ni mfululizo wa story toka kuzaliwa mpaka kufa. Ukisoma vitabu vingine havina mfululizo wa namna hiyo. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Marko, sawa, hakina mfululizo, anaenda na anakoti miujiza tu, miujiza miujiza kidogo sana, analeta mfululizo kidogo, alafu anapiga miujiza miujiza, kwa sababu anawaandikia Warumi.
Ndio.
Warumi wao walikuwa wanataka mtu mwenye nguvu atakayeendeleza utawala wao. Maanake sasa huyu Marko anataka kuwaonesha Warumi kwamba huyu ni more powerful kuliko mnaomtegemea nyinyi, ni hatari. Alikuwa ananyosha mikono iliyopinda. Sasa huyu anaanza kutuelezea, na unaona hizi habari za Zekaria, sawa, huyo kuhani mpaka anakuja kuzaliwa Yohana Mbatizaji, huyu pekee ndo amezieleza kwa usahihi. Kwa nini anawaandikia wale watu ambao wanapenda kusoma? Unajua watu waliosoma soma sana, kwanza mtu akianza kuzungumza anaangalia kwamba huyu elimu yake sasa na yeye wakawa dawa ndogo, panaandikwa doctor, na kwenye elimu doctor never wrong. Na ndio maana yule dokta aliyefanya utafiti akagundua kwamba wanadamu wametokana na nyani, tunalisoma mpaka leo, kwa sababu dokta huwa hakosei. Ukifanya utafiti na wewe haufuti wa mwenzako, tutasema hivi, fulani alisema hivi na wewe ukasema hivi, majibu yote ni sahihi. Dokta hakosei. Kwa hiyo akaangalia, okay, hawa ngoja tuwatafutie dokta wa falsafa. Akaandika utafiti akawapelekea Wagiriki wakamjua na Yesu. Kwa hiyo inategemea wewe umepata revelation gani, Mungu amekupa ufunuo wa namna gani. Zakashanta balagazoka taba. Nikakutana na mtumishi mmoja anasema hivi, kutumia simu ni shetani. Mimi siwezi kuupinga ufunuo wake. Wakati Mungu anamwambia simu ni shetani, alikuwa kwenye mazingira gani? Unajua Roho Mtakatifu anaweza akampa mtu jambo ambalo linamhusu yeye akafikiri ni la kwenda kuwafundisha wengine. Na pengine huyu mtu kila anapomiliki simu inampeleka kwenye picha mbovu mtandaoni masaa yote na hatoki. Mwingine anasema dokta akosei, kwa hiyo ni kweli binadamu wa kwanza alikuwa nyani? Kwa mfumo wa elimu dokta huwa hakosei. Kwa hiyo hata kama akisema mambo ya ulevi ya kijinga watayasoma hivyo hivyo. Na ndio maana tunatamani watu wanaomjua Mungu na wao wasome wawe madokta, ili waje waubadilishe mfumo wa elimu. Kwa mfano swala la kusoma kama mwanadamu wa kwanza ametokana na nyani si jambo la ajabu sana. Mbona nyani hizi zilizopo hazibadiliki? Zipo miaka yote, miaka yote hazibadiliki, ziko vile vile. Hao watu sawa, kwenye ngazi ya elimu dokta akifanya utafiti, yaani mtu mwenye degree 3 akifanya utafiti huwa hauruhusiwi kuupinga. Umenielewa sasa? Na ndio maana unakuta na ule utafiti wake sawa unatumika kama matini ya kufundishia, na kitabu chake akikitumia mtu mwenye masters akiandika kitabu huwa kinaandikwa kama kitabu cha ziada, au mpaka kipendekezwe kijadiliwe na jopo la madaktari waseme hiki kinafaa, kipitisheni kwenye syllabus. Lakini kikiandikwa na mtu mwenye degree 3 akiruhusiwi kujadiliwa. Ndio changamoto sasa ya elimu hiyo.
Ndio maana kipindi cha nyuma watu wengi waliomjua Mungu walikuwa wanakimbia, wanasema hivi, sisi hatutaki kusoma. Hawataki kusoma, wanawaachia watu wasiomjua Mungu, yani ambao kanisa limemshinda kuchunga, kuombea watu wajui, yeye ndo anasoma anakuwa mwalimu. Na kumbuka, mwanafunzi huwa anafanana na mwalimu, hawezi kuwa zaidi ya mwalimu mwanafunzi wake. Sasa kama huyu uchungaji ulimshinda, kila kitu kikamshinda, akaamua kukimbilia kule akasoma, baada ya muda kilichomo ndani yake ndo atakachokitoa. Natamani watu wenye nguvu za Mungu kama kina Luka, unaona kitu alichotuachia, kitu kimenyoka. Na ndio maana ukitaka kuipata historia nzuri ya Yesu, hata ule mkanda wa Yesu aliuigiza kwa kusoma kitabu cha Luka, kwa sababu kimefuata mfululizo. Sasa wewe una ufunuo gani kwenye maisha yako? What is your revelation? Umepata ufunuo gani juu ya Mungu? Wewe umesema huyu dokta alisema binadamu alikuwa nyani, hajakosea tu, bali alikufuru uumbaji wa Mungu. Yeah. Lakini pia kuna wapo waliotoa theory za kidini. Na ndio maana unapoanza kusoma hapo unasema theory, manake kwamba huyu alisema hivi na huyu akasema hivi na huyu akasema hivi, alifanya utafiti wake. Sasa inategemea kama elimu yake ni dokta, sawa, hamwezi kubadilisha.
Na kwenye biology kuna theory inayosema kwamba hivi living thing come from supernatural power. Come from supernatural power called God.
Akaanza kuzungumzia kuhusu sijui mata, sijui ilikuwaje kuwaje. Mambo ya kijinga kabisa. Lakini wanafunzi inabidi wayasome hayo, kwa sababu wasipoyasoma wanafeli darasani.
Maana yake zipo theory nyingi.
Manake huyo ni mtu asiyemjua Mungu, ameenda kwenda kutengeneza mtaala. Unategemea tutapata mtaala wa namna gani? Kuna watu wanatakiwa tuwaombee wawe wanasiasa wanaomjua Mungu, kwa sababu tukiwaachia watu wasiomjua Mungu ndo wakajaa kwenye siasa, baada ya muda tutaanza kulia. Tuombe kwa nguvu zote, Mungu ainue watu wengi wenye hofu ya Mungu, na wale waliopo tuwaombee, hofu ya Mungu iwajilie. Mazokosha kata bagadush lanezo rika dahanta balagazea prada. Kuna kipindi fulani nchi ya Zambia ilikuwa inaongozwa na rais mmoja ambaye alikuwa na hofu ya Mungu sana.
Nafikiri ndio baba.
Kilifika kipindi nyimbo za kuabudu zinaimbwa huku mazoezi ya komando jeshini yanafanyika. Kitu cha ajabu sana. Mimi nikuja nikaangalia nikasema, what is this? Jeshi, wimbo wa kuabudu. Hao watu wamefika mbali.
Wako deep.
Oh my God, my God. Ufunuo, revelation. Kila mmoja huwa anakuja na ufunuo wake. Musa akaambiwa kila mahali alipokuwa anaambiwa ananyosha fimbo yake. Anatumia fimbo, anapiga mwamba. Ananyosha fimbo, anagawa maji. Yoshua akaambiwa yeye, wewe utumii fimbo tena, miguu. Popote zinapokanyaga nyayo za miguu yako imepatwa. Na kwenda kuugawa mto Yordani, watangulie makuhani wakanyage maji. Walivyokanyaga, kwa sababu wana anointing ya Yoshua kwa kipindi hicho, maji yakasimama.
Amen.
Kwa hiyo yeye alikuwa na ufunuo wa nyayo kwamba atakapokanyaga ni pa kwake kabisa pa halali. Maanake kwenye ufalme wowote, hata kama ufalme ule una nguvu kiasi gani, wakiruhusu miguu ya Yoshua ikikanyaga humo, ameshachukuliwa.
Manake hata akituma wapelelezi kwa neno lake
Akituma kwa neno lake, maanake ni yeye amefika.
wameshanyang'anywa mtu.
Umeshanyang'anywa mji.
Jesus.
La kazoko tabahanta balagazeku prade kalama zaiko sabalada. Kila mmoja huwa na revelation ya kwake. Mungu wakati anakuita anakuitaje? Kwa mfano mimi wakati Wakati sasa wito umekomaa, nikaona maono, huwa siwezi kuyasahau. Yaani mpaka leo nayaona. Nikiwa kwenye maombi makali namwambia Mungu nipe direction, maana kila ninapofanya sasa kwenye utumishi, mara unaniambia hiyo sio kazi yako, mara unaniambia hiki wewe sio mchungaji, mara sasa nikaa niko kwenye dilema, sielewi. Nikaona maono, tumepewa mtihani wa mwisho, tunamaliza degree ya kwanza, mtihani wa kuoka nyama. Sasa nikaoka nyama vizuri kweli, lakini nilikuwa natengeneza na vitu vya kuokea wewe mwenyewe na moto unauwasha. Kauwasha ule moto, nikatengeneza chuma kikaining'iniza ile nyama, halafu ikakauka vizuri. Akaja mwalimu mkuu msaidizi kuja kukagua. Na unajua mkuu msaidizi ni Yesu Kristo. Akaja kukagua, akaangalia, ikabidi wakaitana pale, wakaanza kuangalia. Baadaye wakaniuliza, wewe ni nani alikufundisha kutengeneza hiki chuma? Akasema nimekibuni tu mimi mwenyewe. Akasema kuna haja gani huyu mtu asome masters? Huyu apewe doctorate ya kuoka nyama. Kwa hiyo nikarushwa madarasa. Kaambiwa amepewa doctorate ya kuoka nyama, na kuanzia leo nikaajiriwa kwamba umeajiriwa kuwa mwalimu wa walimu. Manake calling yangu ni kufundisha watumishi wa Mungu. Wito mkubwa zaidi ni kufundisha watumishi wa Mungu. Mimi kama mimi, sio mwingine.
Ndio.
Kuna mtu mwingine akijaribu na yeye kufundisha watumishi wa Mungu hivyo hawaelewi. Akiombea hawafunguki kwa sababu anafanya kitu ambacho sio cha kwake. Wewe Mungu amekuitaje? Ulipata ufunuo gani wakati Mungu anakuita?
Prophesy.
Haya. Kuna kipindi nikaanza kuona maono, niliyaona usiku kucha. Usingizi haupo, lakini ukifumba macho unayaona na ukifumba macho unayaona. Nilikuwa kwenye maombi ya miaka 4 naomba direction. Mungu anipe direction ya huduma. Baadaye nikaona nimewekwa kwenye mji wa Mwanza. Lakini kwenye ule mji kuna giza kubwa, alafu kuna wanyama wakali. Wale wanyama wanajigeuza kuwa wanadamu. Sasa nikapewa kazi ya kufukuza wanyama. Maana wale watu wa mji ule walikuwa hawaoni. Nikaambiwa ukimaliza kufukuza wanyama wa mji huo, uende na miji mingine, na miji mingine na mingine na mingine, ukafukuze hao wanyama. Kwa hiyo kuna siku, kuna kipindi nikawa naombea tu watu, pona kwa jina la Yesu. Nilikuwa namsikiliza sana Kakobe. Umeelewa sasa? Nilikuwa namsikiliza sana Kakobe, anafuatilia kila kitu. Sasa Kakobe yeye anatamka neno moja tu. Ulishawahi kumuona nani alishawahi kuangalia video za Kakobe? Ulishawahi kuona anakemea mapepo?
Hamna. Wanatangaza tu.
Mungu ameshamfungua. Mungu ameshamfungua. Hebu simama juu. Wewe uliyeko sitamwekea mkono. Mpaka na sauti yake ilikuwa imeshaikalili. Sitamwekea mkono.
Uko kweli?
Huko aliko anapona. Angalieni, angalieni matendo makuu ya Mungu. Anatamka neno moja tu, Mungu anatenda. Sasa nikaja nikaona maono. Nimeletewa binti mmoja nikamwombea. Pona kwa jina la Yesu, kama anavyofanya Kakobe. Akapona pale pale akarudi. Aliporudi kesho yake wakaleta, wamembeba, wanampitisha, wanampeleka hospitali. Nikasema nilikuwa nimekaa mahali kwenye mlima. Nikasema nishuke nikamwombee tena. Mama yake akakataa, akasema mama yake ni msabato, hataki maombezi. Nikamwambia unaona huyu binti anaenda kufa. Wewe jana nilikuletea ukamwombea kidogo, ukamwombea neno moja. Wewe ni Kakobe, kwani unamuiga Kakobe? Wewe ni Kakobe. Wewe kemea, sema fire. Ndio maana sasa unaona baadaye tunakuja kuwafundisha kina nani? Kina Dastan. Mpaka anakuja kuandikiwa na serikali kwamba kiongozi wa kanisa la Fire Church.
Ni
Moses Kulola yeye alikuwa hasemi fire. Yeye alikuwa anasema yo, akisema hivyo viwanja vinachanganyikana. Neema ya Mungu inatembea. Nguvu za Mungu zinatembea.
Mama mmoja pale Mkolani alikuwa anajua ni Walikuwa na zile akiambiwa hivi bana wanaanguka, anasema hivi watakuwa wanaangushwa wanasukumwa. Akaenda kwenye ule mkutano kwa pale Mkolani pale sokoni. Yule mzee alipopanda hivi akasema, akaanza akasema hivi, akasikia kama vile alikuwa amesimama peke yake, akasikia mbia anabebwa hivi juu kama vile anaelea hivi angani.
Tena kwa hivyo anahalishaga na kuhalisha kama anakataa kataa hiyo.
Alitoka anakimbia mkutano. Akasema huyo baba.
Lakini hajaomba, amesema tu yo.
Akasema alikuwa ndo anapanda kuisalimia.
Kuna siku alikuwa na nani akasema yo, pokea nguvu za Mungu. Tena alihubiri maneno machache, akasema hivi, walikuwa limepita vijana wamehubiri, sasa leo ni injili ya kizee. Yo. Ukiwepo pale, yani viwanja vitu unasikia moyo unaenda pa pa pa, vitu havieleweki. Wewe unahitaji nguvu za Mungu unapata nguvu za Mungu. Unahitaji sijui nini unapata, unahitaji mtoto utapata. Alivyosema pokea nguvu za Mungu, akashuka na kushuka akaondoka yeye. Walihangaika na mapepo mpaka saa 6 za usiku.
Amewachia kesi.
Amewachia, yani mambo yalikuwa ni serious kuliko kawaida. Mzee ameshaondoka na kuondoka. Lakini mimi nikazuiwa kuiga, maanake nikaambiwa wewe utasema fire. I say. Kwa kila mmoja anakuwa na neema ya kwake, kila mmoja anakuwa na namna ya kwake ya kutenda kazi. Tuna namna tofauti ya kutenda kazi.
Nimewasalimu.
Nimewasalimu watumishi wa Mungu. Amen. Mungu akubariki sana. Tuna namna tofauti za kutenda kazi, lakini roho ni yeye yule.
Amen.
Roho ni yule yule mmoja.
Amen.
Maria Ichaji.
Ile USB nyingine. Kitu hicho. USB nyingine iko na
Mazoka shanta balagazeke tebelia bahaza. Kwa hiyo unaona watu wengi hawakui kwa sababu wanafuata wito wa mtu mwingine. Ukifuata wito wa mtu mwingine hautakuwa. Haya, kuna mtu mwingine anakatazwa, labda ameitwa ni mtumishi wa Mungu, anakatazwa kufanya kazi zingine za serikali na kazi za biashara, anaambiwa nenda akafanye kazi ya Mungu tu. Haya, mwingine naye anamuona wa namna hiyo, anamuiga. Kumbe yeye anatakiwa afanye kazi ya Mungu ajumulisha na biashara. Yeye huyo aliyemuiga huyo anapata matatizo. Kwa hiyo mambo ya Mungu usimuige mwenzako. Tafuta ufunuo. Ina charge sasa. Ilikuwa 8, imefika 11. Eh? Umeona?
ndio
Kwa hiyo ufunuo, tamani upate ufunuo wa kwako. Kuna kijana mmoja alikuwa nani, akawa katibu wangu wa kanisa nikiwa Mwanza. Wakaniuliza hivi. Siku moja akawa anasema, mbona mahali hapo kanisa hili kila mmoja amekomaa mpaka na vitoto vidogo vinakemea mizimu. Kimwekea mtu mkono anadondoka. Watu wa namna gani hawa? Anatakiwa mchungaji tu ndo aombee. Sema okay, huyu alikotoka mchungaji ndo kila kitu. Na mara nyingi wa namna hiyo utakuta huyo ni mwalimu. Kwa sababu walimu huwa wanakimbizana na muda. Kwa hiyo na mwalimu mara nyingi sio sana kwenye huduma ya maombezi. Nilikuwa nahudhuria mikutano ya Mwakasege. Ukifika pale watu wanaodondoka nakuja nawawekea mkono, wanaambiwa peleka huko, peleka huko. Kule wanakowapeleka kule. Kuna wengine wanaenda wanawahi kwa tu hivi mpaka mapepo ataamka mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tukienda pale, mimi naenda kukaa kule wanakokwenda kuweka. Kwambia mwe mnaniletea hapa. Wanaodondoka kule mnaniletea. Yeye sio mtu wa maombezi, ni mtu wa neno. Na ndio maana watu wanaoenda pale wanaenda wameshika kalamu na daftari.
wanakaa kwa ustaarabu.
Wanakaa kwa ustaarabu hivi. Sasa mwingine tena sasa labda ni mtu wa mikuta. Haya, nani nikasikiliza ushuhuda wa nani huyu Reinhard Bonnke. Na yeye alitaka aweke mahema.
Kwa sababu alikuwa anaona watumishi wengine wanaweka mahema wanafanikiwa sana.
Anajua dawa ni mahema.
Akatafuta mahema ya kukaa watu 30,000. Ile wamemaliza kuyafunga, ulitokea upepo mkubwa ukayabeba akiwa Nigeria, ukabeba ukapeleka mbali sana mpaka ukaenda kutupa baharini, vunja vunja mpaka na vile vyuma. Akamlilia Mungu akasema ni shetani amemfanyia fujo. Ule ule mkutano wakaja watu 150,000. Sasa mwisho wa mkutano Bwana akamuuliza hivi, ulitaka wengine wakae wapi? Wewe umeweka mahema ya watu 30,000. Kwa hiyo 120,000 wangekaa nje. 30,000 wakiwa ndani. Sasa hiyo ni nini? Manake yeye sio wa ufunuo wa mahema, anatakiwa awe na revelation ya kwake. Kwa hiyo kwenye revelation ya kwake ni mtu ni kutafuta sehemu ya kusimama namna hii. Ukitoa mguu mtu anaweka mtu mwingine. Kwenye ule mkutano watu wanamshangilia Yesu tu namna hii. Watu wanarudi kwa Yesu.
Ni mtu na mwamvuli wake.
Yeah.
Aje na hema yake mwenyewe.
Ule ni ufunuo wa kwake.
Ndio baba.
What is your revelation? Wewe una ufunuo wa namna gani? Tamani Mungu akupe brand ya kwako, tamani Mungu akupe yani vile ulivyo wewe. Just be you. Usiige. Mimi zamani bwana nilikuwa nafanya kazi, mara nimebadilika, mara nimekuwa Benihini, mara kile unayemwangalia unasema Mungu naomba niwe kama huyu.
Anazungusha kwa
Ukimwangalia tena Mungu naomba niwe kama huyu. Umwangalia tena sijui Meja wani, nataka iwe kama Meja wani. Umwangalia unamkuta tena Ibetenge, unasema nataka niwe tena kama huyu. Sasa mwisho unakuwa ueleweki, unatafuta nini? Manake umeingia dukani unasema hii, hebu niletee mafuta. Hapana mafuta, hapana mafuta, nipe kiberiti. Hamna kiberiti. Hebu nimeona kisu pale. Sasa unamchanganya shopkeeper.
anabaki na kuangalia.
Uwe na ufunuo wa kwako. Wewe ni nani? Kama ni mfanyabiashara utulie kwenye biashara. Biashara ya namna gani? Unajua Daudi aliitwa nabii pia. Ni nabii lakini wa utawala, wa uongozi. Daudi alikuwa haombei wagonjwa.
Kweli, na alikuwa anawachukia viwete.
Kwanza alikuwa anawachukia viwete. Viwete na vilema ambao roho ya Daudi inawachukia.
Ndio waondoa hao.
Atakaye kwenda kuupiga Yerusalemu, sawa? Atapanda pia kwenye mfereji wa maji. Akawapiga wale Wayebusi. Kuna viwete walikuwa wanakaa kule na vilema ambao roho yake inawachukia. Kwa nini ilikuwa inawachukia? Kwenye Agano la Kale wale watu walikuwa hawaruhusiwi kusogea kwenye mkutano wa Bwana. Yeye anafuata Torati inavyosema na hana kosa, kwa sababu sio wito wake kuombea kiwete. That's why sasa unaweza ukakuta mtumishi mmoja wa Mungu, sawa, amebarikiwa kweli, watu wanakuja kwake. Mimi nilikuwa nashangaa sana kwamba ana hela lakini hawapi. Umeelewa sasa? Ila anawatamkia tu kwa jina la Yesu mambo yako yawe mazuri, yanakuwa mazuri kweli kesho yake. Lakini mimi siwezi namna hiyo. Mimi manake nikiwa nayo hapo, manake tunagawana na huyu mtu kwamba nimuombee. Huyu mtu anadaiwa kodi, nina hela. Mimi siwezi, kwa sababu manake hiyo ni calling yangu na mimi siwezi kuimpart kwa mtu. Kuna mtu mwingine hajaitwa hivyo. Sasa unajua nilikuwa naangalia sana nini? Nilikuwa namwangalia sana nani? Alfu Lukau. Sio rahisi kumuona anatoa pale.
Na mimi sioni. Nikasema nikaingia lakini itaharibika.
Lakini najiuliza mtumishi wa namna gani? Ila akitamkiwa yule mtu, kesho yake anakuja anasema wale waliokuwa wananidai na barua hii hapo wameniandikia, wamenisamehe na nimepata na kazi. Sema afadhali. Lakini jana aliondoka hivi hivi. Sasa maana yake yeye sio calling yake, sio wito wake. Kwenye ule wito wako wewe ulipata ufunuo gani? Kwa sababu mimi kwenye wito wangu, kwa sehemu ya wito wangu nikaambiwa wasaidie watu wangu. Nimekuita kama baba kwa watu wengi.
Sasa baba hawezi kuacha familia inaharibika. Manake utatoa vitu vyako vyote kwa ajili ya watu wengine. Tena kuna wengine wanaweza ukawatoa vitu vingi kuliko kawaida, wanakulipa na mabaya. Hauwezi kubadilika ukaacha kwa sababu ni wito wako. Ni moja kati ya maono uliyoyaona, ufunuo, ulipata ufunuo mpya kwa ajili ya jambo hilo.